Mimi nimewaambia hivi kwamba
Ndio.
hako kanchi ni kadogo sana.
Ndio.
Kadogo sana, wilaya Sikonge huko kadogo sana.
Kwa kweli ni kadogo mno.
Kadogo sana. Na katika udogo
Kadogo, yani ilitakiwa kadundwe siku moja tu kameisha.
huo Waarabu wao ni wengi sana.
Wengi wameshindwa kujimobilize.
Waarabu jumla mpaka sasa hivi kwa taarifa za mwaka 2021, 2022 Waarabu wapo milioni 700.
Milioni 300.
No, sio milioni 700. Wako jumla wako milioni 300 kuna milioni 400.
Aha.
Combine kwa Waarabu jumla milioni 300.
Okay.
Kuna milioni 400.
Ni wengi sana.
Wazungu wao kwa ujumla wao wote wako milioni 700. Milioni 700.
700.
Lakini wale wazungu piwa. Wale wazungu piwa milioni 300.
Piwa Wanalingana.
Wako milioni 300 wazungu piwa. Sasa kuna kauli moja mtu mmoja alizungumza akasema kwamba
ndio
Waisraeli, no sio kauli, ni kiongozi mmoja wa miaka ya nyuma kidogo pale pale Israeli.
Ndio.
Alisema ya kwamba sisi hatujapewa ardhi.
Ndio.
Sisi ardhi hatuna.
Ndio.
Ila sisi tumepewa
technology.
Akili.
Okay.
Tutaitumia akili hii.
Ndio.
Tutaitumia akili hii katika kuitawala dunia.
Okay.
Katika kuitawala dunia.
Dunia.
Sasa mimi nikiwa naelezea kuhusu wasifu ama sifa za Wayahudi.
Ndio.
Wasifu ama sifa za Wayahudi. Watu wengi wanasema sasa Mpoki sasa hapa sasa unaipendelea Israeli. Kumbe mimi nazungumzia wasifu
Wewe unaongezea uhalisia.
Nazungumzia wasifu. Sasa wale wengine wanaona kama vile mbona kama sifa zimezidi.
Walikuwa hawajakupata.
Wanasema mbona kama sifa zimezidi.
Wakaona kama unaipendelea tu Wayahudi, unawapendelea Wayahudi
sana, lakini kumbe sio. Unajua
Ndio.
Zamani nilikuwa nikisikia Israeli.
Ndio.
Nikasemaga ni nchi na mbona inapewa sifa sana kwenye Biblia. Lakini nikakaa na Biblia ikabidi niende nianze kutafiti kutafiti kutafiti.
Ndio.
Kuja kugundua kwamba kumbe Israeli sio ile pale.
Sio wale.
Yaani wale wa Mashariki ya Kati wale sio wale, wamewekwa pale kama chamba. Hebu nyie kaeni hapa.
Wenyewe wako wapi?
Hebu nyie kaeni. Lakini Waisraeli milioni 15. Milioni 15.
Tano.
Wanaishi nje ya Israeli. Wanaishi nje ya Israeli. Milioni 15 wako nje ya Israeli.
Wanaishi nje ya Israeli.
Wako milioni 15.
Ndio wako wamegawanyika kwa Marekani wapi?
Ile Marekani ina Waisraeli milioni 7.
Okay.
Hapo Wayahudi wa jumla, kwa sababu Muisraeli ni watu ambao wana uraia wa Israeli.
Sawa.
Muisraeli ni mtu yoyote ambaye amepewa uraia wa Israeli.
Ndio.
Lakini jumla tunapozungumzia watu ambao
wana DNA,
hata na DNA ni wachache sana. Watu ambao wanayaishi ambao wameingia katika mfumo wa Wayahudi.
Ndio.
Wako milioni 15.
Aha.
Sasa hao watu milioni 15 hao
ndio
wanatawala katika dunia nzima. Dunia nzima.
Nzima.
Hata kule Marekani, mimi uzuri mmoja na marafiki zangu wengi sana.
Wapo kule.
Wengi sana.
Okay.
Yaani ni wengi sana. Sasa hao wengi ambao na marafiki, sio mtu ambaye katoka Tanzania kaenda kuishi Marekani. Sizungumzie hao mimi. Nazungumzia wale ambao wametoka Afrika wamekaa Marekani, yani wamezaliwa pale, yaani baba yao wako pale. Unajua kuna ule mtu ambaye yeye alienda Marekani akiwa mkubwa.
Ndio.
Lakini yule mtu ambaye yuko Afrika ambaye amezaliwa pale pale Marekani.
Ndio.
Hata ukienda Marekani,
Ndio.
Waisraeli huwezi kumuona hivi hivi. Yaani huwezi kumuona Myahudi hivi ovyo ovyo hivi. Huwezi kumuona ovyo.
Ah.
Wameiaminisha dunia kwamba wao ni special.
Ndio. Na kweli.
Wao ni special kuliko mtu mwingine yoyote yule.
Na wanataka kutetewa na kila mtu.
Sasa pale Marekani ukienda huwezi kumuona Myahudi ovyo ovyo kwa sababu gani? Wayahudi wana mahakama zao.
Ah.
Nisikilize hapo. Nishaizungumzaga nyuma huko sana, lakini naona huwa narudia.
Sisi wengine ni wageni.
Wayahudi wana mahakama zao. Kwa Myahudi huwezi kumkuta kwenye mahakama yote ile.
Aha.
Huwezi mkuta kwenye mahakama yote ile Myahudi. Huwezi mkuta.
Wana mahakama zao maalum.
Wana mahakama zao.
Okay.
Hilo la kwanza. La pili, Wayahudi wana supermarket zao
Ndio. Ah.
special kwa ajili ya wao wenyewe.
Okay.
Wayahudi wana benki zao. Yaani huwezi eti wewe mbongo uende ukakuta Myahudi, Myahudi ana benki zao.
Okay.
Wayahudi wana sehemu zao za kujidai ambazo wanaingia Wayahudi tu.
Ah. I see, wamejitengenezea mazingira yao ya
Wayahudi wana maeneo yao huko wanaishi Wayahudi tu.
wana migawa yao, wana kila kitu chao, hawajichangamani ovyo ovyo.
Wayahudi hawachangamani na mtu yoyote yule. Kwa hiyo na Myahudi hataki mazoea.
Ah.
Hataki mazoea na watu wengine, kwa sababu wakijenga mazoea na wewe utajua,
Ah. Ah.
utamjua yeye kiundani zaidi.
Na kweli bwana, hapo umenena.
Sasa mimi nilifanikiwa kuchakata chakata
Mm.
na nikafanikiwa kukutana na wazungu kadhaa katika kazi yangu ya walimu, na nikafanikiwa pia vile vile kupata nafasi ya kukutana na watu ambao wameishi Israeli, na nikafanikiwa pia kupata kusoma zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kusoma zaidi, wale ambao nimekutana nao wengi ambao wameishi huko na Wayahudi na nini, hawakunipa sana, ila kusoma zaidi kuwahusu hawa watu.
Ndio.
Sasa
Ni kweli, ndio. Mm.
ulisikia mahakama ya ICC wamepeleka nani kushtaki Israeli,
Ndio.
eh? Walishtaki Israeli. Na mimi nikamwambia Mwakilembe kwamba, kaambia Mwakilembe hivi, hawa hizi mahakama hizi wamezianzisha wao wenyewe, na wao wenyewe hawa wao wenyewe ndio waliofanyaje, ndio wanaozifadhili hizi mahakama.
Walishtaki. Mm. Mm. Ndo waanzilishi.
Yaani ndio wanaofadhili hizi mahakama. Kuna wale majaji 17 ambao walipiga kura ya kuitaka Israeli isitishe mara moja mauaji ya halaiki pale Gaza.
Aha.
Yuko jaji mmoja ambaye ni Mganda, mmoja tu ndiye alipiga kura ya hapana.
Okay.
Sio, umeelewa? Watu wakamsema yule jaji, wakamsogoa sogoa pale, huyu jaji ni msaliti, jaji gani huyu, si hivi na hivi na hivi. Miezi miwili baadaye yule jaji akapandishwa cheo akawa ni makamu sasa.
Wewe. I say.
Uganda mpaka serikali ya Uganda yenyewe ikasema hapana, huyu jaji sisi hatumtambui. Museveni mwenyewe akasema hatumtambui huyo jaji. Majaji 17 walipiga kura ya kuitaka Israeli iache mara moja.
Ah. Nakumbuka ni
Iache mara moja, lakini jaji mmoja tu mwenye asili ya Uganda akasema hapana.
hapana, waendelee.
Hapana. Watu wakamzungumza vibaya, huyu ameshakula hela, huyu ni shetani, huyu hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Lakini miezi miwili baadaye akapandishwa cheo.
Ah. Akapandishwa cheo.
Nikamwambia Mwakilembe, nilikwambia.
Ah.
Unajua mimi sipendi sana kupamba pamba vitu ili nipate sio wafuasi. Mimi sipambi pambi, mimi nanyoosha maelezo.
Mm.
Kwa mimi watu wangu, hata watu wanaone, mtu anaokuja kunisikiliza anatakiwa yuko piwa afu yuko maalum kwa ajili ya kupata maarifa.
Ya.
Lakini kupamba pamba, imepanda imeshuka, sipambi.
Ni kweli. Haina maana kupamba pamba.
Umeona? Sasa hawa Wayahudi ni hatari, na nikasema kwamba kama Netanyahu, kama tunasema Putin ni hatari, lakini Netanyahu huyu ndiye ameshindikana.
Mm. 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 Huyu ameshindikana huyu jamaa kwa historia.
Sasa thamani ya Myahudi mmoja kwa zamani Ukimuua Myahudi mmoja watawaua nyie 20 mpaka 100.
Mpaka 100. Nilisikia Myahudi mmoja yani sawa na watu 100.
Huyo ni raia. Huyo ni raia. Raia mmoja tu, ukimuua raia mmoja tegemeni nyie 100 mtakufa 100 nyie.
Na ukiua askari ndo unawapandisha hasira zaidi.
Ukimuua askari mmoja thamani yake, wanasema thamani yake ni raia 1500.
1500. Ndio maana wamekuwa wanachakaza tu kule Gaza ili walipe kisasi mpaka kiendane.
Kwa sababu sasa umeua. Si umeua, yani ukiua askari mmoja thamani yake ni raia 1500. Si umeelewa? Ndio maana wao wanaendelea kuwa mpaka sasa hivi.
I see.
Kwa hiyo kwa sababu gani? Na pia kuna maana kumwandaa Myahudi mmoja, nilikuwa nazungumza siku moja, nilikuwa natoa sifa ya kumwandaa mwanajeshi mmoja. Irani ina wanajeshi wengi zaidi kuliko Israel.
Ni kweli Iran wana jeshi kubwa
Lakini tunakuja kwenye quantitative na qualitative, kwenye quality ya wanajeshi.
kwenye quality
Tumchukua mwanajeshi wa Iran tukamweka hapa, tukamchukua mwanajeshi wa Israel tukamweka hapa, yupi ana elimu kubwa
ya personnel ni Mwisraeli.
kuhusu matumizi ya silaha, kuhusu teknolojia, kuhusu yupi ana elimu kubwa?
Teknolojia, yani issue ni technology. Sawa sawa.
Utagundua ya kwamba kwenye qualitative jeshi la Israeli lipo katika highly advanced. Hapo ni wachache. Ni wachache.
Ni hatari kubwa.
Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanavyochambua mambo wanachambua tu ile kishabiki, lakini mtu atakiwa afahamu ukweli. Asa rudi nyuma, walioko nyuma ya Israeli ni wakina nani? I say Umoja wa Ulaya yote ile. Umoja wa Ulaya yote ile, yote Umoja wa Ulaya yote ile iko chini, inamsupport Myahudi.
Iko chini ya Israel. Lakini huyu Macron mbona ameonyesha utofauti?
Asa yule si kibaraka, Lebanoni si taifa lake?
Umeelezea pale alikuwa ameweka vitu vyake pale.
Lebanoni si koloni la Mfaransa?
Okay.
Ufaransa kuna Waislamu wengi, hamna nchi na Waislamu wengi kama Ufaransa.
Ya Ufaransa ina Waislamu wengi sana.
Wengi sana ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya Ufaransa.
Wengi. Okay, kwa maana yake ile
Alafu Wayahudi ndio waliosababisha maandamano yale. Maandamano yaliyochukua mwaka mzima ndani ya Ufaransa, Wayahudi ndio walisababisha yale maandamano. Kwa hiyo kuna chuki kubwa na hamna sehemu wanaweka.
Kuna chuki mle inaendelea.
Usimuone Ufaransa imeporomoka kiuchumi, ngoja fuatilia.
Na
Ufaransa imekufa kiuchumi vibaya mno.
wewe ame drop eh?
Sana. Yupo sasa hivi kwenye moja huko, kama so moja hupo kwenye moja na trilioni GDP gross domestic product imedrop sana. Uchumi umeyumba sana. Umeyumba sana.
I see.
Kwa hiyo ukifuatilia kiundani zaidi, kuna mambo mengi sana ambayo yako nyuma ya pazia. Myahudi pale, sema oh, Myahudi ni Marekani, hivi na hivi na hivi.
Okay.
Mtu tushafundisha jamani ya kwamba ile Marekani iko chini ya Wayahudi. Tumeshafundisha ile Marekani.